Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mkutano ulipata mwitikio mkubwa sana, na kwa sababu hiyo ninawashukuru sana sana na nakushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kuwa na jambo hili. Mheshimiwa Spika, na nataka nieleze hapa sababu mbili tu zilizofanya mkutano huu kuja Tanzania. Sababu ya kwanza, waheshimiwa wabunge, ni kuimarika kwa diplomasia yetu na mataifa mengine duniani. Na diplomasia hiyo haijaimarishwa na mtu mwingine, imeimarishwa na yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu ya pili ni kasi kubwa ya upelekaji wa umeme kwa wananchi hasa vijijini. Benki ya Dunia walivyofanya tathmini mwaka wa jana, Tanzania iliongoza, na matokeo yake wakasema mahali pekee tunakoweza kupeleka mpango huu basi iwe Tanzania. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuungana na waheshimiwa wabunge wote kumshukuru sana na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa msukumo mkubwa aliyoutoa kwenye sekta ya nishati, lakini mbili, kwa mahusiano yake yeye mwenyewe binafsi aliyoyajenga na jumuiya ya kimataifa na watu wengine wote ambao wana matashi mema kwa ajili ya bara la Afrika. Mpango huu tumewekewa viashiria vitano. Kiashiria cha kwanza ni upatikanaji wa umeme, yani energy access. Kwa sasa hali tulionayo, access ya umeme hapa nchini ni asilimia 78.4. Miaka mitano inayokuja kwenye mpango tulio sign tutaupeleka umeme kwa asilimia 100 kwa nchi yetu. Mbili, uunganishaji umeme wa wateja. Leo tunavyozungumza, hatua tulionayo, tumeunganisha wateja milioni 5.2. Mpango wetu ni kupeleka kwa wateja milioni 13.5. Na ili Mheshimiwa Spika, nataka nilifafanue vizuri, maana mtu mwingine anaweza kusema tuko watu milioni 60, unazungumza milioni 13. Tunazungumza wateja. Wateja kwa maana ya kwamba mita zile unazounganisha. Ukienda kwenye lile jeshi utakuta jeshi moja labda lina wanajeshi 2000, lakini wanatumia mita moja. Sisi tunaita huyo ni mteja mmoja. Maana yake ni kwamba tunapeleka kwa wateja milioni 13 kwa spidi ambayo kama kusingekuwa na huu mpango tungepambana tunavyoweza tusingezidi milioni 5, milioni 5.2 ambayo tulikuwa nayo. Kwa nishati safi ya kupikia, Mheshimiwa Spika, ambako tunataka tutoke asilimia 6.9 twende asilimia 75 kwa kipindi cha miaka mitano. Na mchango wa nishati jadidifu itoke asilimia 56 iliyopo twende asilimia 65. Na ndio maana mliona lile tamko lilisainiwa na wakuu wa nchi na wakaonyesha kuwa hii ni document yetu Afrika. Kwa mara ya kwanza tumeingia kwenye rekodi ya dunia kwamba sisi tumekuwa sababu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa na tamko la wakuu wa nchi wa Afrika kwa nia ya kupeleka nishati ya umeme kwa watu wake.